Manzaka.
Yo yo yo, Kishamba TV namba moko, namba 2, namba 3, namba 4, kila kitu ni nyinyi bwana.
Jimmy, nilijua leo utakuwa upande wa watu wako wa nyumbani TP Mazembe bwana, kulikoni?
Ah, no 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 no. Bwana mimi sijulikane na Moise Katumbi bwana. Mimi najulikana na Engineer Hersi, rais wangu. Mimi najulikana na Arafat Haji. Mimi najulikana na kina Ali Kamwe. Mimi wala wanijui.
Lakini si ndio nyumbani?
No, nyumbani lakini ni club, hiyo ni club, hiyo ni club, sio timu ya taifa, inatakiwa kila mtu kuisupport.
Unataka kusema wewe ulipokuwa kule Kongo, wewe ulikuwa AS Vita?
Njoo, no, unajua mimi siko Vita, mimi sio TP Mazembe. Yaani Kongo sijui sisi tulivyo. Kila mtu yuko na timu yake. Mimi Kongo ina timu yangu inaitwa Muungano. Muungano. Yaani sio hata TP wala sio hata Vita FC. No. Mimi TP Mazembe akikuja kucheza hapa na timu yoyote isipokuwa Yanga ndaishabikia. Kwa sababu ya kinyumbani. Lakini hapana Yanga, mimi ni mwanachama wa Yanga. Sijui unaelewa? Mimi ni mwanachama wa Yanga Africans. Yaani TP Mazembe akikuja anasema bwana, mimi nacheza na Simba. Mia mia na kumuonesha tag, kumuonesha hata hoteli ndeza nikamuonesha hoteli. TP Mazembe ndio kalale hapa. Lakini ikisema tu inacheza na Yanga Africa, timu yoyote ikitoka Kongo, kama inakuja kucheza na Yanga Africans, potelea hapo hiki. Potelea huku. Ers, naweza nikampigia simu rais wangu. Rais, nakosa hivi. Ataniangalizia hata kwenye papa mdogo wangu, cheki hiyo. Simu inasoma hapo. Naambia rais, mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wengi, lakini mimi ndeza nikaenda kwa sina hata namba Moise Katumbi. Na sijui hata namba yake inaanza na sufuri ngapi, inaisha na sufuri ngapi. Sijui. Moise Katumbi hanijui na sitamani hata hanijui. Sasa nitasupport vipi timu yake?
Haiwezekani.
Haiwezekani nitasupport timu ya mimi najua ya Hersi Saidi, ya rais wangu, na sio tu kusupport Hersi Saidi, na support unajua ile inaitwa Yanga Africans. Yaani Afrika inaingiza Afrika nzima. Tofauti na watu unaweza jiita sijui nani nani, lakini ni Afrika. So kila Mwafrika kama Mbantu, mimi kama Mbantu, lazima ushabikie timu ya Yanga Africans. Na leo hii TP Mazembe wameokota kunyavu.
Kwa umefurahi sana.
Gusa achia twende, gusa achia twende, gusa achia twende. Simba tusheto kende. Ha?
Jimmy, huwaonea hata wenzako wanavyotoka uwanjani, roho zinawasononeka kweli.
Mimi ndaonea tu huruma kwa sababu kwenye ndege watalala sana. Unajua kwenye ndege na wale walikuja na basi kutoka Kongo mpaka Lubumbashi mpaka hapa, basi unakula tatu. Unakula golizi anza 1, 2, 3. We ili kwanza wafike sijue Zambia pale. Miguu itakuwa isavimba kwa sababu hakuna raha. Na afu unakujikutana kwenye group unabakia na points hizi zile zile.
Mbili.
Afu Yanga anakuwa na points ngapi? 4. Na ule yote atakuja hapa. Ibenge sasa sisi tunampania. Ibenge yeye tunamtaka.
Tarehe 12 mnaye.
Yaani unajua Ibenge ametuponyoka sana. Alafu sisi na Ibenge kisasi haijaisha. Ibenge ameweza kutufezesha tena hapa nyumbani sisi. Sijui unaelewa.
Ndugu yako huyo.
Katupiga ile sindano, sindano ilituingia kwa kama sindano ya UTI. Unajua ikikuingia mwilini. Mwa! Ibenge akatufumua hapa. Sasa sisi tunamletea Ibenge, unajua Volka. Volka hiyo moto inatoka ndani ya mlima hiyo. Dragon, unafahamu Dragon? Tunachanga vile vitu vyote. Yaani Ibenge moto yenye atapata ile gusa achia hiyo.
Kule Mauritania.
Hiyo gusa achia hiyo. Sasa tunasema gusa achia mara tatu. Sasa itakuwa gusa achia pa ndani. Alafu Ibenge oya na Ibenge hata tuelewa.
Kama la Mzize lile.
Sasa hivi hii moto yenye Yanga iko hakuna break. Hakuna break. Break mpaka ndani. Break mpaka ndani. Nikikosana ndani mafuta weka tu unaingia ndani huko. Sijui unaelewa? So hii Yanga wasipime. Wasipime. Tumekubalia vivyote tuliona na nashukuru sasa hivi wana Yanga ni watu wenye staarabu. Alafu na nimefurahi kwa sababu sasa hivi ligi simekaa. Ligi imepumzika kwanza. Sasa unafikiria kwenye ligi imepumzika nani atatoka hapa?
Bwana, tumalizie man of the match kwako leo nani?
Man of the match kwangu kila mtu. Kila mtu. Kila mtu ndani ya Yanga.
Aliyecheza.
Mimi ndiye hata kiongozi yangu hapa man of the match. Kiongozi yangu hapa naweza nikamwita man of the match. Lakini ndasema kama muangalie mpira wa Kibwana Shomari pia. Alafu timu tumefunga leo ni TP Mazembe. Iko na vikombe hivi. Sio zile timu ze mnafahamu. Unajua wenzetu wako na timu wako wanacheza na matimu fulani kule shirikisho. Timu ze hazijawahi kuingia hata kwenye michuano ya kimataifa. Lakini sisi tunafunga TP Mazembe na sio kumfunga mara kwanza, alikula Cha kwanza hapa. Tukaenda kwake tena tukamlisha. Sasa hivi akatafuta kujibembeleza kwetu kidogo, tukatoka moja moja tukamwambia ukirudia nyumbani wewe utakula cha mtelele. Unajua kitambaa cha mama kinaanguka cha mselele, kinaanguka mtoto wa mama cha mselele. Yaani hapo Yanga mimi nawasikia, yani TP Mazembe mimi nawasikilia huruma tu kwa sababu wale walikuja na basi wale goli tatu watavimba miguu njiani.
Asante.
Shukrani.